Mkataba kati ya Yusuph Kagoma na Yanga Sports Club umekaa katika namna ambayo kidogo haieleweki, kutokana na kwamba katika mkataba huo utakuja kugundua kwamba katika kipengele cha kununua na kuuza, kwa maana ya buyer and seller, utakuja kugundua kwamba timu ya Yanga Sports Club imeonyeshwa kwamba ni timu ambayo yenyewe ndio timu ambayo imemuuza Yusuph Kagoma, kwa kumaanisha kwamba yeye ndiyo seller. Lakini unajua kwenda kwa upande wa pili katika timu ya Fountain Gate imeorodheshwa kama ni timu ambayo yeye mwenyewe ndio timu ambayo imemnunua Yusuph Kagoma katika mkataba huo, kwa maana ya buyer. Hivyo basi katika mkataba huu ambao Ally Kamwe amemuonyesha mbele ya wananchi, inaonyesha kwamba kuna utata kidogo kati yao na Yusuph Kagoma, lakini mpaka sasa hivi bado Ally Kamwe hajaongelea kuhusiana na jambo hili. Lakini katika mkataba unaonyesha kwamba Yanga Sports Club ndio waliomuuza Yusuph Kagoma na timu ya Fountain Gate ndio timu ambayo ilimnunua Yusuph Kagoma. Je, huu mkataba umekaa katika namna gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.